Sawa bosi, kutokana na wewe ndio unahitaji, haina shida.
Na kingine Kosh, mimi ni bosi wako, mimi ndiye ninayekufanyia malipo. Sasa basi, ninapokuagiza kazi na ninapokuelekeza kuwa kazi mwisho, hiyo mwisho. Sihitaji maswali mengi. Unachotakiwa kutekeleza kile ninachokwambia. Unaweza kwenda.
Sawa, kutokana umehitaji hivyo bosi, haina shida.
Nakuamini sana mzee. Fanya hivyo.
Ndugu yangu Richi, unajua hakuna dhambi mbaya kwenye hii dunia kama dhambi ya usaliti. Na siku zote hii dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Yaani ni mara mia ukaibe au ufanye uhalifu wowote ule, ila sio kumsaliti mtu. Na kufanya hivyo ni sawa na mtu anayechana kurasa kwenye kitabu akitegemea kuwa hicho kitabu kitakuwa kamili. La hasha. Hicho kitabu hakiwezi kuwa kamili kamwe, na hayo mapungufu hayawezi kufutika kwenye maisha yake. Hiyo dhambi ni mbaya sana, itakuandama kwenye maisha yako yote, hata huko kaburini unapoenda.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara.
Unajua ndugu yangu, leo nashindwa kukuelewa. Yaani unazunguka sana. Hebu nyooka nikuelewe. Unamaanisha nini?
Nadhani unakumbuka nishai kukuambia ukiwa na Zudu kuwa usaliti ni karma na ipo siku itakurudia kwa njia yoyote ile. Ndo haya yanakutokea sasa wewe. Kwa hiyo wacha ninyoshe tu maelezo kwa sababu sijakuita hapa ili tupige soga au tuimbe ngonjera. Richi, mke wako anakusaliti.
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, duara.
Nakushukuru mwanangu kwa kunitembelea. Tangu haya yatokee, nimempa namba zako mjomba wake PD4. Tangu haya yote yatokee, familia ina taharuki kubwa sana.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nikuondoe wasiwasi. Kama nilivyokuambia, mtu alomtaka PD4 nimempa ndani ya siku 2 tu aturudishie PD4 wetu. Kwa kwenye hilo ondoeni wasiwasi kabisa. Sawa babangu.
Huyu si PD4 huyu? Ndio yeye.
Kweli tena ni yeye.
Hapa kafuata nini? Sijui.
Huyu si PD4? Na inavyosemekana ametoka kwa muda mrefu, inakuwaje yuko hapa?
Ziko wapi zile ahadi ulizoniahidi na yale mapenzi? Ziko wapi zile ahadi?
Unajaribu kusema nini? Kai, mbona nashindwa kuelewa? Mke wangu mimi Naira ananisaliti au unazungumza mtu mwingine?
Namaanisha huyo huyo mke wako Naira anakusaliti. Na wala sijakurupuka kukuambia yote haya, kwa naomba usininukuu vibaya. Ila yote nayokuambia yana ukweli ndani yake. Kwa sababu nimethibitisha kwa macho yangu dhahiri shairi, Naira anakusaliti.
Naira mke wangu mimi? Kai, acha masiara bwana.
Mimi nakuomba ndugu yangu kwenye hilo usipanic, kwa sababu maji yashamwagika na yazoleki. Ila mimi naweza kukusaidia tu kama mtu wako wa karibu. Nitakupa namba ya huyo mtu mwenye ukathibitishe kwa mdomo wako na macho yako. Ila angalizo, naomba usinihusishe kwenye hizo harakati zako.
Unajua ndugu yangu, katika maisha yangu yote hivi unavyoniona mimi, kitu namba moja ambacho kinaweza nikanifanya nikatamba sehemu yoyote ni familia yangu. Yaani namzungumzia mke wangu Naira. Yaani unaponiambia amenisaliti au ananisaliti, ana mwanaume mwingine, nashindwa kuelewa, sijui sura yangu nitaiweka wapi. Na najaribu kujiuliza, huyu mwanaume ambaye anatembea na mke wangu amejiamini nini? Kipi ambacho anaamini kwamba akitembea na mke wangu atabaki salama?
Ni yeye.
Kase mzima, nenda kwa babake haraka katoe taarifa.
Kwa babake?
Haraka! Fanya.
Shikamoo baba.
Marahaba mwana.
Baba, PD4 baba. PD4 nimemkuta kule bondeni akiwa ametupwa. Akiwa hajielewi na hali mbaya sana baba.
PD4 mwanangu?
Ndio baba, PD4.
Jamani, PD4 wangu.
Naira, umenikosea sana mke wangu. Yaani kwa hili Kai, siwezi kuacha lipite hivi hivi. Yaani siwezi kuacha hata kidogo. Naira nimemuoa, ni mke wangu, nampenda kwa dhati, hata we unajua. Kwa hili siwezi nikaacha. Ndugu yangu, umesema una namba za huyo mshenzi ambaye anatembea na mke wangu, si ndio?
Yeah. Safi sana. Nimefurahi kuona bado unampa kipaumbele Naira kwenye wakati mgumu kama huu. Na wanasemaga siku zote kuwa kosa ni ukurasa mmoja tu wa maisha, lakini mapenzi ndio kitabu kamili. Kwa hiyo kamwe kwenye maisha yako usikubali kupoteza kitabu kwa sababu ya kurasa mmoja tu. Kwa mimi nikusihi ndugu yangu, rudi nyumbani, kaa chini na mpenzi wako, mtafute suluhisho lenye amani ndani yake, muyamalize kama wanandoa.
Kai, unajua jinsi gani ninampenda mke wangu. Kama nimelima shamba, nikalipalilia, nikaweka mbegu nzuri, nikitarajia mavuno mazuri. Leo kirahisi tu, yani kirahisi tu mtu anakuja anafanya kila anachokitaka yeye. Kai, hii kweli unaona imekaaje? Imekaa sawa kweli? Sawa. Nisaidie hiyo namba.
Pidi, vipi rafiki yangu, unajisikiaje?
Kichwa huko ndo kinanigonga gonga sana huko na mbavu sehemu hizi.
Aisee, pole sana rafiki yangu.
Jamani, PD4 wangu baba. Umeumia wapi baba? Jamani, wamekuumiza sana. Kwa nini watu wakatili namna hii jamani?
Wewe Salama, unanitafutia nini mimi wewe? Unataka roho yangu? Kwa matatizo yote yanayonikuta, lakini bado tunazidi kunifatafata. Salama, naomba uniache niwe huru. Sihitaji baba yangu awe mkiwa kwa ajili yako. Sihitaji kufa kwa sababu ya mapenzi. Sadi ndio mwanaume anayekupenda wewe na sio mimi. Kwa sababu kama ana uwezo wa kumteka mtu kwa sababu ya mapenzi, manake yeye ndo anakupenda zaidi.
Na mimi siko tayari kufa kwa sababu yako. Naomba uniachie huru niishi na baba yangu. Tunahitaji amani na furaha ya moyo. Salama, sihitaji kukuona machoni mwangu. Naomba uniache. Toka Salama. Toka!
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Pole, utakuwa sawa, usijali.
Mwanangu, pole sana kwa hayo yaliyokupata. Pole sana, pole sana mwanangu. Mimi sina la kusema, namwachia Mungu tu, namwachia Mungu tu. Mungu ndio muweza wa kila jambo. Pole sana mwanangu.
Aha. Sawa, si unakumbuka bwana kuna ndoa ya mwanangu hivi karibuni? Itafanyika hapa hapa nyumbani kwangu. Hebu subiri kidogo nitakupigia. Wewe Salama. Sina kuita mimi. Wewe mimi nimekwambiaje wewe? Si nikwambia usitoke hapa. Kwa nini lakini unapenda kunifedhesha mwanangu? Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Nimekwambia baki hapa usitoke. Unatoka toka. Kwani unapenda kunifedhesha wewe mtoto?
Samani baba. Baba, hivi kweli mmekaa na kufikiria mmeona mimi Sadi ndo mume sahihi wa kunioa?
Ndio.
Hapana babangu. Sadi sio mume sahihi wa kunioa mimi. Sadi ni mhalifu. Baba, nilikutana na Sadi leo. Nimeongea naye kuhusu utekaji wa PD4. Naye ndo muhusika mkubwa sana. Baba, mimi nimemwambia kama anataka kunioa mimi, ni anioe mimi tu. Aseke makasiriko kwa watoto wa watu. Nimemwamuru Sadi ndani ya siku 2 amwachie PD4. Ila cha kushangaza, kabla siku haijaisha nimepata taarifa PD4 ametupwa kule bondeni. Sasa baba, wewe hapo unaelewaje?
Salama mwanangu, hayo ni maneno tu ambayo hayana uhakika. Na Sadi ni binadamu, anaweza akabadilika wakati wowote, na mengine anaweza akamzushia tu. We mume halisi wa kukoa ni Sadi.
Baba.
Tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa, kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote lofanya kwake ye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye